Dada. Dada. Dada, shikamoo. Nakuamkia dada, shikamoo.
Habari yako?
Habari yangu mi nzuri.
Una matatizo gani?
Eh? Mimi sina matatizo.
Okay, labda ongeza shida yako.
Eh?
Ongea shida yako bwana.
Dada wewe. Kani wewe dada mwalimu?
Kwa mfano nikiwa mwalimu wewe inakuhusu nini?
Ah, nimeuliza tu maanake dada ni wewe. Yaani umekuwa mkali kama mwalimu wa darasa la tatu.
Ama kweli nimeamini. Milembe wanaenda wazima, mataila tunabaki nao mitaani.
Kweli. Kweli. Milembe anapelekwa wazima. Wagonjwa hapo tunaacha.
Nisikize nikwambie, kama una pointi ya msingi ya kunisemesha au kilichonisimamishia hapo uniambie. Umenielewa eh? Usinipotezee muda wangu.
Ah, dada nataka nikuulize tu mimi, nikuulize wewe. Mapela unakula dada?
Kwa unavyoniona mimi shepu yangu ni ya kula mapela, si ndio?
Ah, maka nyumbani kwetu kuna mti wa mapela mkubwa una mapela.
Kwa mimi ananihusu nini labda kwa mfano?
Ah, basi kama unapenda mapela si ndio unakula.
Nisikize nikwambie, usinipotezee muda taila wewe.
Sasa dada. Dada mimi yani mwenzio na ku pe da nakupenda.
Kwa hiyo naomba nikuulize swali. Huku kujiunyaunya kote huku kujizima data. Kwa swala ni hilo tu moja.
Mtihani ukawa jiografia.
Okay, ni hivi. Ni kweli unanipenda?
Eh, haki ya Mungu.
Kabisa ni unanipenda.
Eh, haki ya Mungu.
Nyumbani kwangu unapafahamu? Kwa KP pale unapajua?
Pale.
Kuna kaka mmoja hivi ana studio pale katikati pale KP. KP.
Pale napajua pale.
Basi usijali pale pale.
Ndio nakaa pale.
Eh, utakuja baadaye.
Jamani. Kwa hiyo nije kwenu? Jamani. Msiba ule kaja basi. Odi. Wenyewe.
Umekuja.
Ndio nimekuja hivyo.
Hivyo uko serious kabisa?
Nipo serious ndio maana nimekuja.
Kweli upo serious haki ya Mungu. Sio kwa misoksio, kama unaenda kucheza mpira.
Ni sexy umeiona? Ndio swaga zangu hizo downtown hiyo.
Kwa hapo ulipo umeulamba au sio?
Downtown.
Ah. Labda nikuulize swali ndugu yangu kabla ya yote. Hivyo katika maisha yako ushakupima rafiki yangu?
Ah, mimi sijai kupima. Nilienda kwa fundi siku moja kumpelekea kitanda changu akaniambia kitanda chako iko.
Sio hivyo jamani. Huyu jamani kweli kipaka toka.
Ah, mimi sio kipaka toka, mimi beki. Mimi beki. Sio kipa mimi.
Simaanishi huko unakomaanisha wewe. Nauliza swali, ushae kupima katika maisha yako wewe?
Ah, ndio, nishai kupimaga. Kuna jamaa anapitaga na ile ya kupima uzito, anapitaga kupima mia, kupima mia, kupima mia.
Jamani. Kaka. Ushawahi kupima virusi vya ukimwi?
Ah! Virusi vya ukimwi?
Mbona umeshtuka?
Yaani dada, kupima virusi vya ukimwi kama vita.
Vita vipi yani?
Hilo zoezi gumu kupimwa virusi vya ukimwi.
Ugumu hapo unatokea wapi labda kwa mfano?
Unaweza ukapewa majibu ukashindwa kuyabeba.
Una uzito gani yani?
We, unakonda ukiambiwa.
Sikia nikwambie rafiki. Yaani mimi hapo ulipo unavyoniona. Mimi ni mdada ninayejitambua au ni mama ninayejitambua. Umenielewa? Hapa nilipo mwanzo miaka naishi kwa raha, burudani kwa sababu ninajitambua mimi ni mtu wa aina gani.
Ah, najitambua.
Ehe.
Eh.
Yaani hapa nilipo mimi mwanzo nishapima siku nyingi sana.
Jamani wewe umefanya kitu kizuri.
Umefanya kitu kizuri eh? Sasa wewe unasubiri nini?
Eh. Mimi hata sijuagi nasubiri nini, sijui mimi nasubiri nini hapa. Eh, walikwambiaje?
Sogea nikupe majibu niliyoyapata.
Wewe bwana masiara wewe. Sogea hapo. Wewe dada wewe. Sasa naga aibu ambayo.
Sasa unanipenda?
Eh, nakupenda.
Mwanzo nimepima, baada ya kupima nakubaliana na matokeo ambayo nimeyapata na nina amani ya kutosha tu hapa nilipo.
Ndio.
Mimi ni mwathirika.
Wewe. Wewe dada wewe mama.
Ah, wewe twende, wewe tunanipenda.
Waje. Jamani majirani.
Wewe ulikuwa unanitaka wewe.
Bye. Dada. Ngoja mimi sijajiandaa, kama Mungu sijajiandaa.
Hujajiandaa nini? Unanipenda?
Mama, hapo kuna zile nyimbo anaimbaga mama. Jana tulikuwa naye.
Nisikize wewe.
Leo wenzetu katu. Yala. Eh.
Sikiza nikwambie. Nilikuwa nakutania tu sijathirika.
Mama siara. Tena ndani kwako.
Na nani?
Eh?
Na nani uende naye?
Sina wewe.
Nikupeleke wapi mimi wewe?
Sio ndani kwako dada.
Nikafanya naye nini?
Kutikuti otae.
Nasikiza nikwambie, huwaga sipendagi kuishi na wanaume ambao hawajitambui. Umenielewa? Hivi wewe katika akili yako ulivyoniona barabarani, kwa kunichukua unaweza kujua kama nimeathirika au ni mzima au ni mgonjwa?
Hata siwezi kujua eh.
Hujajua eh? Sasa kwa nini mnawanyanyapaa waathirika?
Kwa hiyo wewe.
Wewe nini? Wewe nini? Eh? Acha mambo yako ya kijinga, kuwa kijana wa kisasa. Acha mambo ya kijinga na kipumbavu wewe.
Ujue.
Umenielewa?
Eh.
Umenielewa? Afu sikuhitaji.
Yeah! Na mimi sikutaki. Hata kama usingeniambia tangu kule kama hauna mambo, mimi ningekuwa nani?
Ungekuwa nini?
Nenda huko.
Midenda mimate. Ko.
Ulivyoniambia nije?
Mtu wenyewe mbovu mbovu wewe.
Mimi mbovu.
Kwenda.
Hilo. Umeniita mwenyewe afu unanifukuza naogopa hilo. Yala.